So usikaribia sana.
Huu ni muhtasari wa habari za Ghetto FM.
Naam, imetimia saa 8 adhuhuri majira ni Afrika Mashariki, na huu ni muktasari wa 99.9 Ghetto FM. Hujambo na karibu, mimi ni George Mwandoro. Kamati ya bunge inayohusika na masuala ya fedha imefichua jinsi watu wanaonunua bodaboda kwa njia ya mikopo wanavyoendelea kuporwa. Umoja wa Falme za Kiarabu UAE umeahidi kuchangia dola milioni 15 ambayo ni takriban shilingi bilioni 2 kusaidia Kenya katika kudhibiti athari za mafuriko yanayoharibu maeneo mengi nchini. Na tukisonga mbele ni kwamba kikundi cha wazazi hapa nchini kimeibua wasiwasi wao kuhusiana na hali iliyoko katika shule nyingi kutokana na mvua kubwa ambayo imesababisha mafuriko wakati wa shule zinatarajiwa kufunguliwa Jumatatu ijayo. Wengineko, Rais William Ruto sasa anasema kwamba alipata kazi ya kudumu na hivyo kupata mapato ya kudumu alipochaguliwa kuwa mbunge. Rais Ruto alitoa taarifa hiyo siku ya Ijumaa alipozindua kituo cha kimataifa cha mawasiliano cha call center. Na tukisonga mbele kwenye habari za kimataifa ni kuwa baraza la uchaguzi la jimbo la Chad hapo jana kilisema kuwa rais wa mpito Mahamat Idriss Deby ndiye mshindi wa uchaguzi wa urais wa Mei tarehe 6 mwaka huu kwa zaidi ya asilimia 61 ya kura, licha ya kuwa mpinzani wake mkuu alijitangaza hapo awali kuwa mshindi. Na mpenzi msikilizaji, huo ndio mwisho wa muktasari wa 99.9 Ghetto FM. Zidi kutegea habari itakapofika hapo mwendo wa saa 9. Mimi ni George Mwandoro.